Makala yetu iangazie zaidi kilimo cha njegere. Hii ni DMendTV na kipindi hewani ni kilimo. Kilimo cha njegere ni kilimo ambacho kinatija kwa wakulima, na njegere huwa na soko zuri ama tunasema lina soko kubwa, na hii ni kwa sababu uhitaji wake pia ni mkubwa, hasa kipindi kile cha matukio ya sherehe huhitajika kwa wingi zaidi katika hali ya kuweza kutengenezea vyakula tofauti katika sherehe tofauti, hasa ikiwa kama chachandu au nakshi kama vile mboga ambayo itatumika katika kulia chakula cha aina fulani. Njegere ni mbegu za spishi za mmea katika jamii ya mkunde ambayo hukuzwa sehemu mbalimbali katika uso wa dunia, hasa zaidi maeneo ambayo yanakuwa ni ya kanda za juu ama tunasema miinuko ya wastani. Njegere soko lake hutofautiana kabisa na maharage, kwa sababu maharage ni mboga ambayo imezoeleka, lakini pia hutumiwa kila mara na kila wakati, tofauti na njegere. Hivyo hata bei hutofautiana. Njegere huwa na bei zaidi kuliko hata maharage. Zipo aina kadhaa za njegere. Njegere ambayo ni ya kwanza kabisa huitwa njegere kubwa ama chickpea, lakini pia njegere aina ya pili huitwa njegere ya kizungu, yani common pea, na njegere aina ya tatu huitwa njegere sukari ama snow pea and snap pea. Hizo ni baadhi ya aina za njegere ambazo hulimwa hapa nchini Tanzania na mara nyingi hulimwa katika nyanda za juu kaskazini, lakini pia na nyanda za juu kusini, hasa maeneo ambayo yanakuwa na miinuko ya Usambara pamoja na Uluguru. Katika ulimwengu mzima ama dunia nzima, njegere hulimwa kwa wingi zaidi katika bara la Asia, hasa Asia ya Kati, Mediterania pamoja na Afrika ya Kaskazini. Na kuna aina tofauti za njegere ambazo zinapatikana hapa nchini Tanzania kama vile Tanganyika Yellow, Idaho White, Rondo pamoja na mbegu za kienyeji. Licha ya hivyo, tafiti zinaonyesha kwamba zao la njegere hustawi vizuri maeneo ambayo yanakuwa na hali ya hewa ya ubaridi, hasa ubaridi wa centigrades 17 hadi 21 na maeneo ya mwinuko hasa zaidi ya mita 1200 kutoka usawa wa bahari, pamoja na uwepo wa mvua mvua za muda mrefu sana. Zao hili la njegere huhitaji unyevunyevu wa kutosha na sio maji ambayo yatatwama katika udongo. Pia aina ya udongo ambao unafaa zaidi kwa kilimo cha njegere uwe na pH kuanzia 5.5 hadi 6.5. Udongo huu unafaa zaidi kwa kilimo cha njegere, hasa zaidi pia udongo huu ukiwa na mbolea asili ambayo imetokana na samadi asilia itokanayo na wanyama ama kuoza kwa baadhi ya mabaki ya majani pamoja na mabaki mengine mengine yatokanayo na mimea. Mbolea hii huwa nzuri sana kwa kilimo cha njegere. Katika hali ya utayarishaji wa shamba, maandalizi yanatakiwa yaanze kabla ya msimu wa mvua. Kama ni bustani, basi itayarishwe mapema, lakini pia unaweza ukaandaa kwa jembe la mkono ama trekta na mbinu nyingine ambazo zinatumika kuweza kuandalia shamba. Lakini kubwa zaidi, hakikisha ya kwamba udongo ambao utakwenda kupandia njegere unakuwa ni udongo usiotuamisha maji ama tunasema usiokusanya maji juu yake. Na kabla na baada ya kuweza kuandaa shamba, basi kifuatacho ni kuhakikisha ya kwamba unatafuta samadi au mboji ambayo utaichanganya moja kwa moja na udongo wa shamba lako, ili tunapokuja kupanda mbegu yetu ya njegere basi iweze kustawi vizuri, lakini pia ipate chakula cha kutosha kutoka ardhini. Pia inatakiwa uweze kuandaa mbegu mapema kwa kuchambua mbegu ambayo ni nzuri, ambayo inaonekana haina matatizo, lakini pia mbegu hiyo inatakiwa iwe na ukubwa wa kutosha ama tunasema iwe ni kubwa kubwa na yenye afya, ili tunapokuja kuingiza shambani basi tuweze kupata mazao ambayo yatakuwa ni mazuri na mengi. Hivyo ni vyema kuweza kufanya uchunguzi wa mbegu mapema kabisa na kutayarisha mbegu yako katika viwango ambavyo inahitajika, ili tunapoipeleka shambani basi ikawe ni mbegu ambayo itastawi vizuri na kumea vizuri. Pia kama ni sehemu ambayo kuna mvua nyingi sana ama tunasema kuna mvua ambazo zinakusanya maji mengi, hakikisha ya kwamba unatumia kilimo cha matuta. Lakini kama ni sehemu ambayo haitwamishi sana maji, unaweza ukaamua kulima kawaida ama ukatumia pia matuta. Baada ya kuhakikisha mbegu yetu ambayo tumepata ni nzuri na bora, hatua inayofuata ni upandaji. Kwa asilimia kubwa njegere huwa inapandwa kipindi cha mvua, kama itakuwa ni kipindi cha awali ama ndio mvua za mwanzo mwanzo. Lakini pia hata kilimo cha umwagiliaji huweza kutumika kwa njegere, maana udongo unatakiwa uweze kuwa na unyevunyevu ili kufanya mmea kuweza kukua vyema. Lakini pia nafasi za kupanda ni kama zifuatazo, yaani kutoka mbegu moja kwenda kwenye mbegu nyingine hadi kufikia mbegu nyingine. Upandaji wa mbegu hizi za njegere huwa kama maharage, lakini kwa sababu njegere zina mtindo wa kutambaa, basi ni vyema ukaweza kupima vipimo vifuatavyo. Kutoka shimo moja ambalo utafukia mbegu hadi shimo lingine inatakiwa uweze kuruka sentimita 60, na hii ni Kwa mbegu fupi, lakini pia sentimita 12 kutoka shimo moja ambapo utapanda mbegu shimo lingine ni sentimita 12, na hii ni kwa hasa ile mbegu ambayo inakuwa ikitambaa, na mara nyingi njegere huweza kustawi vizuri pindi ambapo utaiwekea sehemu ya kuweza kutambalia. Yani ina maana kama ni miti ambayo utaweza kuchomeka kwa pembeni kwa ajili ya njegere kuweza kutambalia, basi hakika utakuwa umesaidia sana kuboresha ustawi mzuri wa njegere. Na mbegu ya njegere huota na kuanza kujitokeza baada ya siku 7 hadi 10, na ukitumia mbolea ya asili ama tunasema samadi au mboji, mara nyingi njegere hustawi vizuri. Lakini katika kipindi cha ukuaji, basi ni muhimu kuweza kuweka mbolea ambayo inakuwa na asili ya chumvi chumvi ama tunasema nitrogen kwa kipimo cha kilo 40 kwa hekari moja. Baada ya muda kidogo kupita, basi njegere zitaweza kujitokeza na kufikia hatua fulani ya ukubwa. Hivyo njegere ziweze kupaliliwa zikiwa changa na kuweza kuondolea magugu, na unaweza ukafanya palizi mara moja, na hii ni kwa sababu njegere hukua haraka na zinaweza kushindana vizuri na magugu, na baada ya kutoa maua basi njegere zipaliliwe tena ili kuweza kuongeza mazao. Mara nyingi magugu huweza kushindana na kunyang'anyana na mmea ambao umeoteshwa ama umepandwa virutubisho. Pia huongeza sana kivuli wakati wa uotaji wa maua, na hii husababisha upungufu mkubwa wa mazao. Hivyo palizi ni muhimu ikaweza kufanyika, inaweza ikawa kwa kutumia mkono ama kwa kutumia dawa za kuua magugu. Lakini pia licha ya hivyo, kilimo hichi cha njegere hakiwezi kukosa changamoto za magonjwa pamoja na wadudu. Moja kati ya ugonjwa ambao unasumbua sana zao hili la njegere unajulikana kama vile Scorchita. Dalili ya ugonjwa huu ni kwamba utaona kuna kutokea kwa mabaka makubwa makubwa ya kahawia kwenye majani pamoja na matunda, yani inamaanisha njegere yenyewe. Pia mabaka mabaka haya yatatokea hata kwenye shina, na katikati ya baka hilo utaweza kuona kuna rangi ya kijivu ama kingo zinakuwa nyekundu au nyeupe, na gonjwa hili husababishwa na fangasi aina ya Scorchita peas. Lakini pia changamoto nyingine ambayo hujitokeza kwa njegere ni kuoza kwa mizizi na blind. Tatizo hili pia husababishwa na fangasi. Dalili za tatizo hili utaweza kuona madoa madogo madogo yenye rangi ya zambarau au rangi ya kahawia iliyokaza au madoa meusi ambayo huungana na kusababisha majani au maua kuwa na rangi nyeusi. Jinsi ya kuzuia ni kwamba inatakiwa uweze kutumia mbegu ambayo tayari umeikagua na isiyokuwa na ugonjwa wa aina yoyote, na inatakiwa pia uweze kuzika ama tunasema kufukia mazao ambayo yanakuwa tayari yameathiriwa na ugonjwa huo kwa takribani miaka 3 hadi 4. Ugonjwa mwingine ambao unasumbua sana zao hili la njegere unajulikana kama vile downy mildew, husababishwa na fungus aitwaye Erysiphe polygon. Dalili za ugonjwa huu ni kwamba utaweza kuona majani yanaonekana kama vile yamemwagiwa unga na baadaye utaona yakikauka ama kufa. Na ugonjwa huu huathiri zaidi zao letu la njegere pindi ambapo kunakuwa hakuna unyevunyevu wa kutosha. Ya kuzuia ugonjwa huu ni kutumia salfa ya unga kama inavyoelekezwa na wataalamu ama kushauriwa. Ugonjwa mwingine ambao unasumbua zaidi zao hili la njegere unaitwa Fusarium wilt, husababishwa na fangasi ambao huzalisha ukungu uitwao Fusarium oxysporum. Dalili za ugonjwa huu ni kwamba utaweza kuona majani yanabadilika na kuwa na rangi ya njano, lakini pia mmea kudumaa. Muda mwingine ugonjwa ukitokea kwenye mmea mchanga ama tunasema mmea ambao haujakomaa vizuri, mara nyingi mmea huo hufa. Jinsi ya kuzuia ni kutumia mbegu ambazo zinaweza zikastahimili ama kuvumilia ugonjwa huu. Tatizo lingine ambalo hushambulia zao letu la njegere ni virus. Mmea ama tunasema njegere itaonekana kuwa na uvimbe uvimbe kuzunguka jani, au wakati mwingine mmea huo unaweza ukadumaa. Jinsi ya kuzuia ni kutumia mbegu ambazo zinakuwa hazijaathirika ama hazijawahi kupata maradhi ya aina yoyote. Lakini pia changamoto nyingine ambayo ipo katika zao hili la njegere ni changamoto ya wadudu. Wapo wadudu wa aina tofauti ambao hushambulia zao hili la njegere. Baadhi ya wadudu hao ni kama vile American bollworm, bean flies, bean aphids na pea aphids ambao huambukiza virus pamoja na green peach aphids. Pindi ambapo utaona changamoto hizi, unashauriwa kuweza kumuona mtaalamu wa kilimo aliye karibu yako kwa ufafanuzi zaidi na namna gani anaweza akakushauri kuweza kuwazuia hawa wadudu ambao wanakuwa ni waharibifu. Baada ya kufahamu yote haya, hatua ambayo inakuwa ni ya mwisho kabisa ni uvunaji. Kwa njegere ambayo itakuwa ni teketeke au mbichi, inafaa kuweza kuvunwa baada ya siku 60 au 90, na kwa njegere ambayo itakuwa imekauka kabisa na kuwa kavu kabisa, yafaa kuweza kuvunwa siku 80 hadi siku 150, itakuwa imekomaa vizuri zaidi. Na njegere ambayo inakuwa ni mbichi mbichi ama ya kijani, mara nyingi huwa inavunwa pindi ambapo punje bado zinakuwa ni mbichi mbichi ama tunasema zina rangi ya kijani, na mara nyingi uvunaji basi hufanyika mara 2 au mara 3 kwa wiki, hasa kipindi kile cha ukuaji. Zaidi ya kilo 3000 huweza kuvunwa kwa hekta moja ya njegere. Lakini pia kwa njegere ambazo zinakuwa ni kavu, pengine zimekaa sana shambani, huweza kupasuka na nyingine kupotea, hivyo kiasi cha kilo ambacho utaweza kuvuna huweza kupungua. Hivyo ni muhimu ukaweza kuwahi mapema Ili kuweza kupata kilo ambazo zinakuwa ni stahiki kulingana na ukubwa wa shamba. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Hii ni DMENDTV, kipindi hewani ni Kilimo. Tuweze kutana katika makala nyingine ya kilimo tukielezea kilimo cha aina tofauti tofauti. Nikushukuru sana na bye bye.